Na polisi huko Kisumu wamewakamata watu wawili huku lita zaidi ya 2,000 za pombe haramu zikipatikana katika kijiji cha Bolo wakati wa msako ulioendeshwa Jumanne asubuhi. Kulingana na naibu mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya NACADA, Simon Mwangi, operesheni hiyo ilifanywa kutokana na amri ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyetoa makataa ya siku 100 kupambana na mihadarati pamoja na pombe haramu kote nchini. Vilevile mitungi ya pombe aina mbalimbali ilipatikana katika nyumba kadhaa kijijini humo. Watu hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pap Onditi huku asasi za usalama zikiendeleza msako. Kwani
3,500 kangara and more than 200 jerrycans and five and drums were destroyed. Na uchunguzi bado inaendelea kutafuta wenye wanatengeneza hizo vitu. Some are hiding. I hope we are still looking for them where we can get them.
The agency team comprised of NACADA, the National Police Service, and members of the National Government Administration officers. And it is part of the Rapid Results Initiative that was given by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, that within 100 days, we should have operations that are targeted towards illicit brews and drug abuse in the country.
Uko na kivuli zote kama umefunga nyumba yako.